Ni afueni kwa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Isiolo. Hii ni baada ya Cheshire Disability Services Kenya kuzindua programu kwa jina la Breaking Silence Voices, yani BSRV, ya miaka 3, lengo likiwa ni kutoa hamasa kwao kuhusiana na jinsi ya kupata huduma wanazokuwa wanahitaji, sawa na kuhakikisha kuwa kuna mazingira bora ya jamii hiyo. Programu hiyo ikilenga pia kuhamasisha umma ili wawe mabalozi wa kutetea watu walio na ulemavu.
Jina naitwa Cecilia Mutava, nafanya kazi na Cheshire Disability Services Kenya as the Chief Executive Officer. Leo tuko hapa ku launch hii project inaitwa Breaking Silence Raising Voices. It's a GBV project that is going to be implemented for 3 years in Isiolo and Makueni County. Isiolo and Makueni County we are selected because kwa sababu ya Makueni iko na there are things that they have been able to implement and they have systems in place. And so for the learning purposes, we wanted to have two counties whereby we can learn from one another. Isiolo also, we realized out of the training that we did together with Makueni, this training for safeguarding and protection policy was conducted in here Isiolo County and also done in Makueni County. And we realized there are so many cases in Isiolo and also Makueni whereby they are not attended to, and there is no much information awareness creation of the SGBV information. And so we felt that the community needs to be educated, the community needs to be advised on the referral pathways, and in case of any case is happening, where to go and where to take their cases. So basically that's why we selected Isiolo and Makueni County. This already I know Isiolo, there are systems that already has been established. Our work, we are coming to complement and strengthen the existing systems in the government, like those referral pathways. If it is an hospital, there are hospitals. They know where these cases they are taken. They know the issue of justice, where they're supposed to be taken. So we are coming to strengthen. And because of the resources, it's good we have a small coverage as a pilot that we can demonstrate the work that we've been able to do for the last 3 years. We want the communities to be educated and to know the rights of the persons with disabilities, that when they see such dhuluma, they can now shout out and be able to refer these cases to the right places.
Ni programu ambayo itatekelezwa na shirika la Caritas tawi la Isiolo.
Jerem Galgalo, I'm the director for Caritas Isiolo, and today we are launching Breaking Silence and Raising Voice for people to support people living with disability. It's a program that is in my heart, close to my heart and close to everybody's heart, including yourselves, because it's about providing a voice to the people who are ordinarily quiet and fixed or kept in a corner because of the fact that culturally you feel it's a curse, you feel it's a punishment you are given, and therefore they are kept in some corner. And therefore the program purpose is therefore to become their voice and enable them to be able to access both government and outside government services. The program ideally should have started from the beginning of the year, but because this is the launch, a lot of other things will be rolled out effectively from now henceforth. We are working and we will work closely with the relevant government ministries and institutions, because basically they have that responsibility and they are available and they have the necessary skills. We will work with them and support them so that we are able to reach as many disabled people as possible, young and old, The program, the target of this particular program are people under the age of 26 years. 26 years was mentioned. Ideally, by the time a young person gets to 26, the assumption is they will have finished the highest level of institutions, educational institutions. And therefore, beyond that, other services, other organizations will come in, but the program target, therefore, young people under the age of 26 years. The program here has three particular objectives. Moja ni kwamba they will look at government and community institutions that are available within the county and look at whether they are disability friendly. If they are not, then practical steps will be taken to ensure that these services are available to people with disability. Second is to engage local communities. Local communities are parents of these people, they are brothers and sisters of these people. They can easily be their voice, and therefore whenever they know of a case of a young person who is hidden at a corner, who needs access to services, including education, they can easily come out and support them. Thirdly is to work with relevant government departments. That means series of consultation, that means series of meetings to be able to put our heads together and provide the necessary competence to be able to undertake this program.
Mohamed Boru aliyemwakilisha katibu wa kaunti Dade Boru wakati wa uzinduzi huo akisema kaunti iko tayari kuunga mkono programu hiyo na kuitumia pia kutengeneza polisi au masheria ya watu wanaoishi na ulemavu.
Mohamed Boru, Deputy County Secretary, Isiolo County, charge of NGO Coordination Administration. Target watoto kutoka 0 years mpaka 26, na it is a project ambaye itafanya through Caritas as a local organization, na pia inafanya kazi na communities na organizations ambaye itasaidia ku identify wale wako na disability ambaye hawakuweza ku fulfill their potentialities, uwezo wao. County ina watoto wengi na vijana ambayo wako na disability, lakini kwa sababu ya ukosefu wa mkakati ama ukosefu wa programs ambaye ni stable hawakuweza kusaidika upande wa education na upande ya maendeleo ya kiafya. Na program itafanya kazi na idara yetu ya afya na youth, na pia itafanya kazi na education department kutoka county na national government, na tunataka kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba vijana wetu ambayo kuna disabilities wamesaidika. Project ina components tatu. Component moja itakuwa inafanya na community, itakuwa ina empower communities ili wajue mambo disability ni gani, jinsi gani wata identify, na pia watoto ambao watasaidiwa kuwa placed within the relevant institutions, kama ni mambo upande ya afya, kama ni mambo ya education na vitu kama hizo. Na pia kutakuwa na communication system ambayo itakuwa in place through Department of Gender ili hawa vijana wasaidike. Tunashukuru sana hii organization Cheshire kwa identify Isiolo na Makueni, only two counties within the republic, and we are going to work closely with them. Pia tumeshauriana na hawa kwa sababu kwa sasa hatuna policy ambaye ina address issues ya watu wa disability. Tutatumia hii miaka 3 tutakuwa na sisi kudevelop policies ambaye itatusaidia kama county government kuhakikisha kwamba haki ama rights ya people with disabilities imekuwa fulfilled. Kwa hivyo tunashukuru for the project, na sisi kama county government of Isiolo tutahakikisha kwamba tuta play active role na we are on the project. Mrefu tumefocus kwa watoto ambaye wale wa kawaida, kwa sababu tumedevelop policies na hizo policies inaongea juu ya girls, boys, youth, na katika hizo policies hatukuwa na components ya kuangalia maslahi ya wale walemavu. Kwa hivyo wameachwa nje, na culture ya community yetu ni ya kwamba wazazi wanaficha hawa watoto, wanaona haya, hawataka kuwa expose.
So wanafichika huko huko nyuma. Na shida ya pili, wazazi ni maskini na inaonekana kwamba kueducate ama kwenda for medical service hao walemavu ni more expensive, ni ghali sana compare to other normal children. So we have realized wameachwa nyuma, wamekuwa neglected, wakiwa abused, nobody reaches there, wakiwa education wanaachwa nje. Kwa hivyo hii project it address specifically wale watoto wenye walemavu in terms of afya, vile waziri amesema, na pia education, so that now if the county na partners wakifanya kazi pamoja, itawezekana kwa kusupport watoto kwa kila upande.
Na kuona kuwa programu hiyo itatekelezwa kupitia Wizara ya Afya jimboni. Waziri katika wizara hiyo Lucy Kaburu ameelezea yale ambayo wizara yake imefanikiwa kufanya katika kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu wanapata nafasi yao sawa na haki yao.
Lucy Kaburu, the CC for Health in Isiolo County. Na leo ni siku muhimu sana, siku kubwa kwetu Isiolo County. Tuko na wageni wenye wamekuja kupitia Caritas ya Isiolo, wanaitwa Cheshire. Ni organization yenye inasaidia sana walemavu kuwa sauti yao, wajulikane, wasikike na waweze kusaidika kwa society yetu. Tuko na national government, tuko na pia walemavu wenyewe, tuko na pia staffs wetu wa county, na zote tunafanya kazi kama Isiolo County as a multisectoral, tunafanya pamoja ili tuweze kufikia lengo yetu, sababu lengo yetu zote partners, national government, county government na partners, we work for one objective. Isiolo, nafurahi kusema tumekuwa na hiki kitengo cha walemavu katika idara tofauti zetu za county. Tuko na whole department ya social services yenye inasaidia sana upande wa walemavu na kusikiza maoni yao na matakwa yao. Kutokana na wao wanaleta maoni yao, tunaiweka kwa mipango yetu ya county kama kwa CIDP na pia kwa annual work plans zetu. Lingine ni Isiolo yetu kwa department ya health. Tuko na jukumu kubwa sana ya kuwalinda na kuwachunga na kuwatibu. Ya kwanza, sisi kama health workers tunakuanga tayari tukielezewa mahali kama ni kuna victim amepatwa na hili janga, tunamuendea, tunamtibu na pia tunampea barabara ya kwenda kupata haki yake. Tume strengthen referral pathways za kila mtu pamoja na za wamama wajawazito, watoto wenye wanapata mimba mapema, disabled people, sababu tusipofanya decision, yani tusipofanya quick decisions, wengine huwa wanaathirika ama inaenda overboard na pia hawapati haki yao. Tumeongezea kama county ambulances za kuweza kutoa cases kama hizo mbali pale hawezi fika, wafike katika kituo chetu mahali watapata usaidizi. Pia tumefanya system strengthening kama county for skills knowledge kwa our staff kutoka juu. Structure yetu inatoka kutoka juu kwa county kwenda chini. The smallest component ya our structure ni CHPs, Community Health Promoters. Ndipo tunawapa akili, information, knowledge ya vile wataweza kushughulikia kitengo hichi cha watu wetu katika community. Wanaelewa vizuri sana namna ya kuhandle case kama hizo zikikuja. Pia wanakuanga na kitu kidogo ya first aid na pia wako na habari ya kurefer mpaka itufikie. Katika mahospitali zetu kutoka kwa level 4 mpaka kwa health facilities at the community, tumeweka mikakati na officers wa kushughulikia sana sana walemavu wale wamekuwa victims wa hii SGBV na pia other aspects, ili waweze kuwashughulikia na kuhakikisha ya kwamba wamepata information ya kutosha ili waweze kuelezea wenzao waweze kuavoid. Kwetu kwa health we usually like prevention, na tunasemanga prevention is better than cure. That is why we give a lot of information, a lot of knowledge to the community, to the health staff, so that they can handle these issues as they come. Also kwa hospitali yetu saa hii, hii ya Isiolo Referral Hospital, tumehamia katika new emergency accident and emergency center. So the block ile ilikuwa inafanyiwa casualty, tunaweka rooms kadhaa za kuhudumia hawa watu wetu na pia wapate nafasi ya kujielezea wakiwa na privacy, which is very key.
Tena nashukuru wale wako na mradi ya North of Africa together with the national government and county government, we are coming up with a GBV center. Pale tukiwa rescue wanaweza kukaa wafanyiwe counseling, wapangwe vizuri vile wanaweza kurudi tena kwa community na vile wanaweza jisaidia kuepukana na kama kuelezea wenzao waweze kuepuka kuwa katika hiyo situation. Tena katika hospitali yetu tuko na vifaa zinawasaidia, vifaa za kuwapima kama ENT services, all services in the county. Sana sana ningepongeza gavana wangu Abdi Guyo wakati aliweka new equipment kwa hospitali. Alisema kama CT scans, other lab services ziwe zimewekwa na standard ile inahitajika ili walemavu waweze kuaccess. Na zote ziko ground floor isipokuwa zingine ziko juu, but wako na zile zinaweza wasaidia mahali wanaweza access. Tena for their certification waweze kupata certificate ama ile card ya kuonyesha wao ni disabled. Tuna hiyo process iko kwetu na tunafanyanga na tuko na officers na wanafanyiwa haraka sana the assessment ili waweze kupata hiyo card. Tena kama serikali kuu na serikali ya county, they are tax exempted. Wakifanyiwa assessment wapata hiyo, sababu tuko na wafanyikazi walemavu na pia wengine they are tax exempted. Tena kwa our employment, vile tumefanya tukiajiri, tunawapea nafasi kama wengine na tunawaajiri. Kama sahii tumeajiri over 200 nurses na quite a number wako the disabled. Hiyo ni kuonyesha kwamba pia wao watatafuta wenzao na waweze kuwatibu. Kitu ingine, tuko na senta mbili za non-communicable diseases NCDs hapa Isiolo. Na hiyo kitengo sana sana tunaangalia hizi magonjwa zisizoambukizana, na pia ziko kwa watoto, ziko kwa walemavu. Tunaweza kuwashughulikia aje ili hata wao waweze kupata matibabu. Ni free kwetu Isiolo, na moja iko hapa Isiolo General Hospital, ingine iko Kina. Na tunafanya kazi pamoja kama multisectoral, kila mtu mwenye ako kwa county, sababu tunafanya ya education. Mwalimu ndiye mtu wa kwanza kugundua wakati mtoto ako na shida, sana sana hata kupita mzazi. Na tumeweza kushikana na wao tuweze kuaddress hizi issues tukiwa pamoja, wakiona tu wana report na wana report, sababu sisi kama health tumeweka a CHP in every institution ako attached wa kuweza kuripotiwa na kuassess hizi vitu, ndio na yeye aweze kuweka a clear referral pathway. So kama serikali pia zile policy tuko nazo tunaendelea kuzipanga sana sana kwa department ya director hapa ya social services, ili walemavu wawe wanaangaliwa vinavyohitajika, sababu wako na ability ya kufanya vitu mingi. Tuko nao hapa ni artist, the best artist wako kwa hii Isiolo. Also the civil servant who are working as they are the best and they are performing. So kila mtu tunahimiza tuwe sauti yao, tuwe macho yao ili tuweze kuwasaidia. Na sana sana partners wetu wale tunafanya kazi na wao na county na national, tunasema in case tukirescue our victims tuwe na clear roadmap ya vile tutawa prepare, kuwapanga vizuri waweze kurudi kwa community na wafiti because of the stigma which comes with it. Also sometimes they are very disadvantaged, hawana opportunity za sustainable livelihoods. So ni jukumu letu serikali yote na partners to support, we support their livelihoods waweze kujitegemea na pia kusaidia wengine. Tunashukuru sana hii fursa tumepewa na hii mradi imekuja, na tuna commit kuishika mkono, tufanye kazi pamoja, to support each other where necessary to achieve our big goal.
Programu sawia na hiyo inatekelezwa katika kaunti ya Makueni.
What we are calling bottom-up driven growth, bottom-up driven growth, and we are seeing changes in some of the programs that are being implemented by the government to include watu wa disability. Wako ametoka nje kidogo, lakini anaweza kuwaelezea. Last year, si ndio? Ndio tulifanya mkutano I think ya kwanza ya watu wa disability. For a long time hawakuwa wanatambulika na pesa zina saulika kutumwa Isiolo because that structure is not here, but it was formed and I think now everything is moving swiftly. Siku hizi ninaona hata mikutano mnafanya fanya every now and then. Another important way that the government is trying to promote inclusivity is access. Yeah? Unaenda kwa ofisi unapata you cannot be able to get To get in. Either you are on a wheelchair ama unahitaji mtu akuje akusaidie. Slowly we are changing those, we are putting ramps in most of the old offices, and in the new ones it has to be part of the design. Part of the design. I have already said they are being included in decision-making committees. Just before we began today's session, I was having a discussion with my friend over there from National Council, Persons with Disabilities. We want to formalize how we channel assistance from the national government to persons who are living with disabilities. I know
To see them everywhere. We want to give them a voice that mtu anaweza simama na afanye nini. Na Cecilia knows when we were engaging, we were even talking about referral pathways. Pale tulikuwa tunasema, I wish we could have a rehabilitation where these people are hosted somewhere. At least tuweze kuwasupport wakiwa pamoja. And now because.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.